Ah, mama yao, umekuja? Si nilikwambia.
Yei, ngoja hapo nje.
Yes, sir. Okay, sir.
Yes, don't go far.
Okay.
Kijana unacheka nini? Madam. Hawa ni wafanyikazi wako.
They're more of my sons, so nimewachukua tu.
So kazi yako ni kuwatuma waende bank, waende wapole watu pesa, customers, wakuletee uje ung'ale na pesa ya kupolwa.
Niliwatuma kwa bank kweli?
Ah, ni hao watiaji.
Excuse me, unataka kufanya sijui chenye nauliza?
Unajua wewe ni mzazi kama mimi, unaelewa?
Yes, I know that.
Na hawa vijana sometimes unaweza watuma waende wafanye kazi, waende wafanye vitu zao huko nje. Na kama mzazi unaweza kosa kujua.
So unataka kuniambia sijui chenye ninasema?
Vijana mnaweza ningojea hapo nje?
Excuse me, who are you? Unatoa command kwa ofisi yangu?
Okay, name your price.
Unaongelea nini?
I mean, everyone has a tag, so name your price.
So ninakaa ng'ombe ya kupelekwa kwa ground ndio nivalishwe tag, si ndio?
Tunaweza elewana mkubwa.
Madam, fanya hivi, let me name my place. Yay!
Yes, sir.
Kuya. Niwekea hawa kwa cell.
Okay. Tembea bro. Bwana, sina ndani yako.
Including
Please. Amka.
stand up.
Please. Amka. Tembea madam. Bwana.
Laboso.
Yes.
Yaani wewe unamaanisha yani mimi nikubeba kwa pikipiki nikupatia lift, ulikuwa umebeba pesa na hata huwezi niambia?
Unajua hiyo kesi ilikuwa high stakes, my friend. Mimi singeambia mtu.
Laboso, trust yetu haijafikia hapo. Yaani unaweza kuwa na pesa na mimi afande mwenzako huwezi niambia uko na pesa.
Mazee ilikuwa ngumu. Wewe mimi singekwambia.
Anyway, unaweza niambia ili happen aje by the way?
Sasa nilikuwa nimepangwa roadblock na Jay.
Ulipataje hizo do?
Tukapata communication kuwa kina Vedi wanafukuza wezi wanakam hizo site zetu. Kidogo ndio hao wezi, my friend. Wakatuona wakaangusha motorbike chini hivi msitu.
Ah, hiyo forest pale mlikuwa mmeka road.
Hiyo forest big ungepotea na huko ndani. Sasa mimi nikawafuata juu mimi sikuwa armed, nikatumia ile nililearn huko Scotland Yard. Silent maneuver. Pole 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 nikawafuata nyuma. Mimi nasikia tu Avedi! Yagon! Avedi!
Ah, by the way kulikuwa na gunshots.
Hii hakukuwa na any exchange.
So kuna most probably hao wezi hawakuwa armed.
Ni kama masi pole pole kidogo nikaona hivi some parts hivi nikaenda pole pole nikapata do. Hey!
Do. Anyway, Magma na Morio wanaendelea vizuri sana.
Wanaendelea poa.
Sasa
Na wako salama?
Oh, wameweza kuestablish nini ilikuwa imewafeka?
Yeah. Unawa wafungwa walikuwa hapa. Hao ndio walipatia hao wasee sleeping pills, overdose.
Walikuwa wanachukua chakula ya mfungwa ya nini?
Si ni ulafi?
Sikufika tu.
That aside. So mmepata hapa tukiongea kuhusu hiyo story ya hizo pesa tumeweza kurecover. Ile ilikuwa huko kwa hizo side ya roadblock.
Yego anajua Yego ile do nilikuwa nafuatilia. Nimezipata.
That is good.
Na hiyo pesa iko wapi?
Sio kwa mdosi.
Laboso. Na kwamba employee of the year.
Pesa imepatikana na yote Laboso amekuja naye amepeleka kwa afande.
So ile kitu imebaki tu ni mwenye pesa aje. Ah, my friend, huyu mtu atakushukuru maisha yake yote. You've done well.
Kas any amwaun. Ako meng'ete any akinye wei en sobeng'ung tugul. Ninam rabinik cheten chon ak inyoipchi Chemo. Nekotenome rabinik ak ibealen tuga. Wany mie meting'ung iwe ptoyondoni meng'ete wei nen amwoun. Iberber mpaka dakika. Akot atia wei iberber.
Meti.
Amekukosea.
Si mtuambie Meti ni nini? Kwani amefanya?
Nini umefanya tena?
Laboso, mko sawa eh? Anyway, acha tuendelee na investigation, utatusaidia sana.
Acha kelele mingi buda. Madam, songa bana. Oya, songa. Ni nini bana? Kelele sana. Madam.
Songa huku.
Fanya hivi, awe warundishwe ndani eh. Mbuku hiyo madam. Yes. Kazi yake ndio kutumana vijana waende wachukue pesa kwa customer, wakitoa pesa yao.
Yes, secondly, she wants to know my price.
Wewe.
Yes.
Sir, hakujua you're priceless.
So, nimemwambia price yangu iko hapa ndani. Muonyeshe sasa.
Let me speak to my lawyer.
You have a right.
Lawyer.
Talk to all your lawyers.
You know I don't engage junior officers, I don't.
So hata boss wetu ni junior officer? Yeah. Okay. Naomba kujua jina lako mrembo.
Junior officers.
Ndizo.
Guys, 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 guys.
What's happening?
Sorry for any inconvenience, but you'll have to bear us with me. Straight to the point. Ule amechukua pesa kwa ofisi ya afande arudishe tafadhali.
Pesa gani?
Kuna pesa nimepata na afande amechemka, kuna mtu amechukua pesa kwa ofisi yake na amesema arudishe.
So Abdi, uko worked up, si ndio?
Yeah.
Nani pesa imetolewa kwa ofisi yake?
Pesa imechukuliwa kwa ofisi ya Mwala.
Yeye ako wapi akuje atuulize mambo hiyo pesa?
Mwala alikuwa haraka, nimempata amechemka mpaka akaniambia nitake over hiyo kesi. Ndio sababu nimepiga filimbi hapa nikawaita. Ule amechukua hiyo pesa tafadhali arudishe hiyo pesa.
Pesa.
Mimi nauliza aje?
Eh.
Hii ni pesa ngapi tunaongelea hapa?
Sijui ni ngapi lakini pesa mingi sana.
Oye, ngoja ngoja. Msiseme nile pesa nimepata huko msituni.
Pesa gani hiyo?
1.2 million.
So mimi sijui kama ni hiyo ama ni ngapi, lakini sasa kitu hiko ni afande ameniambia pesa ilikuwa kwa ofisi yake na pesa haiko. Kwa hivyo ule amechukua hiyo pesa, please arudishe hiyo pesa.
Hapo haiwezekani. Mimi siwezi fanya hiyo bidii yote alafu pesa sikuje sikuli kwa ofisi ya mdozi. Haiwezekani. Hiyo pesa irudi.
Sasa mimi juu mpaka anashangaa, afadhali hiyo pesa hata ingepotelea huko nje, lakini pesa inapotelea hapa 1.2. Kwani hapa ni wezi wako ama ni polisi?
Sisi tu ndio afisa wenye tuko kwa hii station tunaweza kuwa tumechukua hiyo pesa.
Nyinyi nimepiga ndio nawaambia sasa hivi, pia wengine ndio wafuata niwaambie. Kitu afande anataka ni hiyo pesa irudi. Na hakutakuwa kuzuri by the way. Hata kazi yetu iko at risk. Kwa hivyo kitu iko ni hiyo pesa irudi.
Nani amechukua?
Kazi yangu itakuwaje at risk sababu ya pesa imetolewa kwa ofisi ya mkubwa, mkubwa ambaye hawezi kuja kujiulizia pesa, anatuma mtu mwingine.
Ai, hapana bana, hata yeye haelewi.
We uliza wale wase wanapenda kwenda kwa ofisi ya mkubwa. Mimi na ofisi ya mkubwa, so mi kwa hiyo story nitoe.
What are you implying? What are you insinuating?
Kwa hivyo Lavenda ni suspect.
Sijasema ni Lavender, najaribu tu kusema hii story na mimi mnitoe.
Hiyo ofisi ya mkubwa haijaingia.
Just a few minutes ago umeleta suspect. Ulikuwa umewatoa wapi? Au kuingia kwa ofisi ya boss? Wewe jua kile unasema.
We.
But boss alikuwa.
Abdizo, mimi hapo mnitoe.
Tuliko mimi ameniita hapa ni pesa yake, hiyo pesa irudi hapa kwa ofisi.
It's okay. Wewe unataka hiyo pesa, mkubwa anataka hiyo pesa. But kuna kitu moja unasahau. Mimi, I don't work in a bank. I'm not an accountant. So mimi na hizo pesa zenu, count me out.
Mimi pia mniondoe hapo. Mimi siwezi pata pesa msituni nikuje niweke kwa ofisi zichukuliwe. Mimi mniondoe hapo.
Na mimi unaona sijachange. Mimi nilikuwa naingia kazi saa hii siku.
Sasa kila haya, naambia muende. Yaani ya kurudi hapa haraka. Okay. Sasa mmeenda. Pesa iko wapi?